Ya leo nataka kuongelea kuhusu maswali ambayo imekuwa ikiulizwa concerning hizi imani zimekuwa hapo katikati, concerning the long dress wearers, wale ambao sio Wakorino, hii group zingine ziko hapo katikati. The original faith, let's say ilikuwa ni hawakukuwa wanakunywa dawa na hawakukuwa wanapiga drums wote. Mwanzo kabisa drums zilikuwa na group moja ambayo ni Wakorino. Hii group zingine zote zilistart bila drums, zilirudi kuweka drums baadaye. So hapa nataka kusema, nataka kuongelea siku ya leo, nataka kuongelea kuhusu Kanitha wa Ngai and Kavonokia. Those two groups ndio nataka kuongelea siku ya leo. Wagendi tumeongelea sana mpaka ikaonekana ni kama tunaingilia upande moja, lakini ni vizuri tuongelee pia kuhusu Kanitha wa Ngai. Kanitha wa Ngai ni ile group ambayo pia inafunga kitambaa na Kavonokia pia ni ile group inafunga kitambaa na nguo refu na pleats, lakini hawavaangi, hawapigagi drums, both hawapigi drums wote. Hakuna wale wanapiga drums Kanitha wa Ngai na Kavonokia hawapigi drums. Nao ndio walibaki na original faith ambayo ni kukosa kukunywa dawa na kupiga hizo drums, ilikuwa ni part of their faith, hawangeweza kupiga drums. So ni vizuri nielezee kiasi cause watu wanaona ni kama ninaingilia pande moja. Nataka kusema Mungu huanga ajimalizii mbegu. Mbegu ambayo inaenda kufika huko mbinguni ikiwa na imani ya ukweli na ikiwa na roho na ukweli, roho wa Mungu ambaye ni original, mwenye ambaye hawezi akapotelea hapa katikati. Kwa maandiko inasema yule ambaye atakaye kosesha mmoja atawekwa jiwe la kusiaga shingoni. Bado inawangoja wengi sana. Nataka kusema wako wengi sana ambao wako ndani ya hiyo group ambao wanaendelea kupotosha watu, ambao wanaendelea kuhubiri maji, wanahubiri maji au wakinywa divai. Okay. Wanahubiri maji nao wanakunywa pombe, that is. Hakuna haja tupite kona kona. Meaning kuna hiyo group inasema haikunywagi dawa. Ehe. Lakini ndani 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 kuna watu ambao wanakunywa dawa. Tafadhali, nikisema kukunywa dawa, hiyo group inamaanisha dawa yeyote yenye inakunywangwa hapa duniani hawakunywi, hata ni kama ni dawa ya kubrush meno, they don't. So ukiona mwenye anakunywa ana brush meno na dawa, hayuko ndani ya hiyo imani ama amekufuru ile imani ya kwanza. Sawa sawa, tuko pamoja. Ukiona mwenye amejifichia kwa bag yake dawa ya meno, huyo sasa, huyo mtoe ndani ya hiyo group ya kanitha wa Ngai, arĩa matanyuaga ndawa, arĩa mehokete Ngai nĩ ahonanagia na ti mĩhianano, metaga ndawa mĩhianano, acio matinyuaga ndawa. No ũngĩgacemania na ũmwe wĩna ndawa kĩbeti ga painkiller kana ndawa ya magego, menya ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ wa kũndũ kũu na nĩ acomoke. There is no need of wasting your time there angĩkorwo nĩ ũramenya we nĩ ũnyuaga ndawa. I mean ndawa okorwo nĩ ũthambagia nayo magego, originally they don't. Originally mpaka mashamba zao wapigi dawa, wacha binadamu sasa. Hata shamba zao hawawezi wakapiga dawa. Wacha dawa ya kukunywa na mdomo ati ndio upone, ati ulikuwa mgonjwa, ati painkiller. Mnyama ng'ombe yake iwezi pewa dawa, iwezi fatiwa hizo madawa zote mnashinda.